Za saizi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana siku ya leo hapa. Sisi ni mashabiki wa timu kubwa mbili za Tanzania ambayo ni timu ya Simba na Yanga. Tuko hapa kwenye jambo kubwa ambalo ni jambo la kitaifa. Tuko kwenye hamasa kuelekea mechi ya Juma tarehe 18 dhidi ya Niger, Taifa Stars dhidi ya Niger. Kwa hiyo sisi kama mashabiki ambao tumeweza kuungana leo hapa kwa pamoja, tumekuja kutoa hamasa, tumekuja kwenye jambo la uzalendo. Sisi ni Watanzania, kwenye jambo la taifa tunasimama pamoja. Ndio maana leo mnaweza kutuona tuko pamoja hapa, mnamuona Jimmy Kindoki, mnamuona Mzaramo, mnamuona Akili, mnamuona Pasi Milioni. Mmetuzoea kutuona katika timu zetu tukizungumzia timu zetu, lakini leo tunazungumzia jambo moja ambalo ni jambo la timu ya taifa, jambo la Taifa Stars, jambo la Tanzania, jambo la uzalendo, jambo la Watanzania wote. Kwa hiyo sisi leo tumesimama kama Watanzania. Kwa hiyo tumewakaribisha na tunataka kuwaambia kwamba kuelekea hiyo mechi sisi kama Watanzania tunaenda kwa pamoja uwanjani kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa. Tunaenda kwa uzalendo wetu, tunaenda kuisapoti timu ya taifa na tuko hapa kuwaambia Watanzania wote tuna mechi ambayo ni kubwa sana na ni mechi ambayo tunatakiwa tufuzu AFCON. Tunafuzu vipi? Tunajua mashabiki ni wachezaji namba 12 uwanjani, na sisi tuko hapa kuwaambia mashabiki wenzetu, Watanzania wenzetu, wazalendo wa nchi yetu, tukutane uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa. Kwa hiyo watazungumza wenzangu hapa pia na kusema walionayo moyoni mwao kwa ajili ya hamasa kuelekea mechi hiyo. Kwa hiyo nimezungumza mimi, atakuja atazungumza mwenzangu hapa na then wengine watazungumza, mtawasikiliza wanasema nini kuelekea hiyo mechi ya tarehe 18.
Waliotangulia kusema kubwa zaidi ni kuiweka nchi yetu sehemu husika kisoka. Tumezunguka sana na vilabu vyetu, tumekuwa mashabiki kindakindaki kwa ajili ya klabu zetu, lakini sasa hivi imefika hatua ya kujulikana wewe ni Mtanzania, wewe ni nani. Tulikuwepo na wachezaji wazuri kwenye vilabu vyetu na wameshaondoka. Ukimwangalia Mayele, Inonga, wote wamerudi kwenye mataifa yao. Sasa hivi ni kuiweka timu yetu katika kilele. Kilele nikimaanisha kuitangaza kidunia nzima. Kwenye upande wa vilabu tumefanya vizuri sana. Simba kafanya vizuri, Yanga kafanya vizuri na vilabu vingine vimefanya vizuri. Tumeutangaza mpira wetu kwenye upande wa ligi, tumekuwa nafasi ya 5 kwa Afrika. Unaona bado tuna nguvu kubwa sana. Lakini nini kiini chetu? Tumesajili wachezaji nje wengi, lakini upande wetu sisi kama Watanzania tunatakiwa tusimame. Tusimame kwa ajili ya timu yetu. Itapofika hatua ya kusema mimi ni Mtanzania tujivunie. Wengi wameenda Morocco na Simba wameenda kucheza na Wydad, sisi tumeenda Algeria na sehemu nyingine. Tulienda na bendera mbili, ya Yanga Afrika na bendera ya taifa. Lakini sasa hivi tuipeperushe bendera yetu ya taifa. Tutaipeperushia wapi kama sio kwenye timu yetu? Hawa ndo wachezaji wetu. Tufanye juu chini, tufanye juu chini tupate matokeo. Na kupata matokeo sisi kwetu mashabiki ni kuujaza ule uwanja. Tutaujazaje uwanja? Tusogee ili tuweze kuujaza. Wamefanya mengi sana viongozi wetu. Ule uwanja unaoitwa kwa Mkapa ni Mtanzania halisi. Hata hapa tunapofanyia press hii hapa Gwambina Lodge ni Mtanzania aliyejitoa kwa ajili ya timu ya taifa. Ndugu zangu, mimi niseme tu kwamba tujitokeze kwa wingi tarehe 18 tuujaze uwanja ili wachezaji wetu wapate motisha, tuanikize tupate ushindi ili tuiweze kuitangaza nchi yetu kuvuka au kufuzu kwenda AFCON. Asanteni sana.